Kona kutoka Homa Bay. Sasa turejee hapa jijini Nairobi ambapo mbunge wa Githunguri Gathoni Wamuchomba ametishia kukusanya sahihi kumwondoa afisini waziri wa usalama Kipchumba Murkomen kwa kuzembea kazini. Gathoni amemsuta Murkomen kwa kuwapotosha Wakenya kwamba taarifa ya BBC kuhusu ulanguzi wa watoto wasichana kuhusika kwa ngono na mauaji ya wanawake katika jimbo la Kware katika eneo la Embakasi hapa Nairobi. Wamuchomba alifukuzwa bungeni hapo jana baada ya kutoridhika na majibu ya Murkomen.
Mulisikia yeye mwenyewe alisema ati ile expose tulipatiwa na BBC ya kwamba watoto wanatumika kijinsia, wanauzwa sexually in exploitation. Ile expose ilifanywa na BBC, Murkomen alisema ni hoax. Hata kama ni wewe mjumbe kama Gathoni, mama ambaye amejifungua watoto, ukae katika bunge la taifa wakati waziri anadanganya Kenya, unaweza tulia hapo? Unaweza mpigia makofi? Mimi ninasimama nasema Murkomen should be impeached. Murkomen should be home. Na mimi ninasema ninaomba wajumbe wenzangu ambao wanaelewa vile mimi nasema, wajumbe ambao wanajielewa, wale wanajua kwa nini walichaguliwa katika bunge la taifa, wakubali tutoe Murkomen through impeachment, kwa sababu he does not deserve to be a minister in charge of internal security when he cannot be able to protect the rights of mothers, the rights of women, the rights of children, the rights of our young people, vulnerable young people. He is on record saying that our young people should be murdered, should be shot to kill.